Lakini pia unaona kile ambacho alikishare na Iramari, msanii wa Nigeria kuhusiana na
Mimi watu wasiojulikana hao achana nao, tuongee mambo ya msingi ehe.
Ni rafiki yake na Hamo lakini.
Tuongee mambo ya msingi. Mimi watu wanaojulikana wakubwa wakubwa jamaa, na wengine tena mimi ajabu.
Kuhusiana na hii safari ya Harmonize, ulisema kwamba nawe unaweza ukaenda.
Sio naweza na nipo namuomba Harmonize passport nayo, niombee visa niwepo katika safari na mimi at least nitoe gundu la Marekani, Ulaya. Nataka kwenda Ulaya Harmonize, kwenye safari usiniache nitaibika. Gubu litakuwa kubwa kwa waandishi hapa, usiniache baba. Konde Gang nikumbuke hapa, niende na mimi huko. Mnasikiza leo tena kutokea ughaibuni. Leo tena kutokea ughaibuni, Mwijaku analindima. E bwana, nipo Cape Hagen, majina yenu Las Vegas hapa. Leo tena leo tukae katika heka heka, natoa heka heka za Kimarekani. Mtajisikiaje? Raha sio raha? Jamani, toeni sauti, raha sio raha? Raha mnaisikiza leo tena natokea ughaibuni. Harmonize usiniache baba, niwafunge midomo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Na comment yako ni ipi kwa wale ambao wanasema 90% ya mashabiki wa Harmonize wanatoka kwa Alikiba, na wanasema kuwa Alikiba akitoa nyimbo basi kwa kipindi hicho Harmonize asitoe nyimbo kwa sababu most of mashabiki wake ni wengi ni wa Alikiba?
Asikudanganye mtu, no research no right to speak. No research no right to speak. Hao ni watu tu wanatumwa kuzusha, lakini nisikufiche, kila mtu ana mashabiki wake. Na nisikuwafiche mashabiki ambao wengi kwa research na tafuteni, nendeni, naomba wasanii niwafundishe, nendeni www.tanzaniaartist.co.com, nenda kaangalie range na wanasema convincing power influencer, yani ana influence watu wangapi. Nendeni kaangalie pale namba zimekaa. Ndugu yenu sasa hivi amekaa ni modo wa kupiga picha, amekuwa modo wa kupiga picha, lakini kwenye uimbaji, kwenye sanaa wapo wengine. Tukubali, pige mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Yeye abaki tu kutuonyesha magari kama vile ndo atazikwa nayo, akaa atuonyeshe kupiga picha na wasanii kama watamzika. Na nimemuonya Harmonize ana safari ya Marekani. Narudia tena, Harmonize, kupitia presi hii, unapofika Marekani ukiombwa kupiga picha na wale wasanii wa kule, kubali, lakini nisione kwenye ukurasa wako unapost. Tutagombana. Tutagombana, yani kwenye ukurasa wako upost, waache waposti wewe, wao sio yeye. Najua ataombwa kwa sababu ramani katoa ratiba yake kaeka pale, ana safari, ana tour ya Europe. Wakitokea, najua wengi washaanza kuomba, wasanii wakubwa wa Marekani. Mshabi hata wengine washaanza kuminvite kama kina JAY Z, kina P Diddy, wameshaanza kuminvite afikie labda aende kwenye museum zao akaangalie. Naomba akipigwa picha asishare kwenye ukurasa wake. Waache wao washare kwenye ukurasa wao. Usiwe limbukeni kama ndugu yetu ameenda kutia aibu.
Sema hao
Kuhusu hii safari ya Harmonize,
Usitie aibu. Kwa nini wao wasipost? Wao umeona Real post, wao wamepost. Wao wameposti, wao ndio kwanza wanakuambia mtu maarufu, mtu anajielewa hawezi kuvaa cheni zaidi ya 20. Si ndio wamekuja kumkejeli hivyo? Au hujaona Twitter? Usijifanye wewe ni mwandishi wa habari bwana. Kuwa real. Wewe umeona wameshare kwenye kurasa zao kwa sababu wanaona you are nonsense. How can we share? Yaani wanajiuliza kwa nini tushare, wewe who are you? Nimemuonya Harmonize.
Okay, lakini pia unaona kile ambacho alikishare na Iramari, msanii wa Nigeria kuhusiana na
Mimi watu wasiojulikana hao achana nao, tuongee mambo ya msingi ehe.
ni rafiki yake na Hamo lakini.
Tuongee mambo ya msingi. Mimi watu wanaojulikana wakubwa wakubwa jamaa, na wengine tena mimi ajabu.
kuhusiana na hii safari ya Harmonize, ulisema kwamba nawe unaweza ukaenda.
Sio naweza, na nipo namuomba Harmonize passport nayo, niombee visa niwepo katika safari na mimi at least nitoe gundu la Marekani, Ulaya. Nataka kwenda Ulaya Harmonize, kwenye safari usiniache nitaibika. Gubu litakuwa kubwa kwa waandishi hapa, usiniache baba. Konde Gang nikumbuke hapa, niende na mimi huko. Mnasikiza leo tena kutokea ughaibuni. Leo tena kutokea ughaibuni, Mwijaku analindima. E bwana, nipo Cape Hagen, majina yenu Las Vegas hapa. Leo tena leo tukae katika heka heka, natoa heka heka za Kimarekani. Mtajisikiaje? Raha sio raha? Jamani, toeni sauti, raha sio raha? Raha mnaisikiza leo tena natokea ughaibuni. Harmonize usiniache baba, niwafunge midomo.
Kwa hiyo tutarajie kutuona posti zako na ukishafika kwa Marekani.
Za kwangu mimi mwenyewe.
Zako kwa wewe.
Mimi mtaziona, lakini za wasanii wakiniomba waposti wao, mimi sipost.
Mwijaku Haji Manara kaondoka Simba pale.
Kwako sasa ukiwa na wasanii.
Sasa tukawa tunasikia kwamba wewe ndo unajipigia debe.
Sio najipigia, naomba. Nasubiri nafasi. Bwana Ezekiel sikapewa miezi miwili, aandae mfumo kabisa. Nitaomba. Simba ni taasisi ya wote, narudia tena. Simba ni taasisi ya wote, ni brandi kubwa ya kila mtu, sio brandi ya mtu mmoja.
Ndio maana hata ukienda kwa watoto wa shule chekechea wanaimba kuhusu Simba, Simba, Simba. Watoto wa shule wanaimba kuhusu Simba, Simba. Vijijini wanaimba kuhusu Simba, Simba. Na ndio maana Simba ikatoa utaratibu wa kuwa mwanachama. Ukishakuwa mwanachama tayari unaimiliki Simba whether you like or not.
Kama mshabiki.
Ngoja nimalize kwanza, mbona wanakunikatisha? Kwa hiyo hiyo nafasi ikitoka nitaomba, kwa sababu vigezo vilivyowekwa pale na CEO Madam Barbara, cha kwanza ni mfumo wa kisasa, mfumo wa kisasa wa kidigitali ambao unazingatia qualification, convincing power, lakini kubwa kabisa ushawishi, hasa kwa mtu mmoja mmoja. Vitu vyote ninavyo, elimu ninayo. Nani asijua? Nani ana mashaka ya elimu yangu? Form 4 na 1, form 6 na 1, chuo kikuu na first class. Umaarufu, convincing power, mimi ndo DC, mike mnaziona mbele yenu. Na ushawishi mkubwa. Nyinyi kwenu mkiangalia namba zinakuja ziji. Kwenye YouTube zenu namba zinakuja ziji. Mkiniweka mimi na mkiweka takataka zingine. Kwenu real na uwezo wa kuandika nao, kuimplement mipango kazi nao. Kwa hiyo ile nafasi naiomba. Simba ni kubwa, Simba ya wote, Simba si ya mtu. Simba si ya mtu. Mimi nitapita nitaiacha. Walikuwepo mababu zetu, nipo Kigoma Kazura mimba, watu walipita waliiacha. Na mimi nitapita nitaiacha, naenda kuandika historia. Na mimi nakwenda mimi nitaenda kuomba, sio niombe Simba inifanyie nini. Mimi nakwenda kuleta mabadiliko, kwenda kuongeza add something value katika klabu ya Simba. Na mimi nitakapoenda pale lazima mtaona mabadiliko. I'm telling you. Najua nini ninachokifanya.
Kama
Na work plan ya karatasi 5 hapa. Na work plan ya karatasi 5. Jinsi gani utendaji wangu na nitaimplement hizo kazi zangu. Na zitaleta tija gani hasa kwenye brand ya Simba, lakini kwa sponsor wa Simba nitahakikisha napata value nje ya Simba. Nani asiyejua sponsor wa Simba? Nani asiyejua sponsor za Simba?
No.
Mtu kama SportPesa, Mohamed Dewji product zake, Mo Energy, sabuni, mafuta, nitahakikisha zinapata value nje ya Simba. Na siku zote unatakiwa ukifanya kazi kwenye taasisi, taasisi itatoa value, lakini wewe onyesha value yako nje ya Simba. Sponsor atafaidika na kitu gani ili uweze kupata Simba iweze kupata endorsement kubwa. Simba sio taasisi ya kupata endorsement 3 4, inataka ipate endorsement kubwa ndani na nje ya nchi, kwa sababu mtu akija client tunamwambia mbali na value utakayopata ukiwa ndani ya Simba, lakini tuna uwezo wa kupata value nje ya Simba. Utaipataje nje value ya Simba? Ndio mpango kazi wangu mimi. DC kama DC nakuja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.